So unapata watu wengi sana they do complain of Gulf countries, wanasema hazilipi vizuri. Yes, we do understand that Gulf countries, most of them, they don't pay well in a way that mtu ana prefer akafanya kazi uzunguni over Gulf country. Lakini sasa there's a one advantage in Gulf country ni kwamba haukati tax, pesa yako utapata ile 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 contract ambayo umeisaini ya Kenya, ule mshahara hakuna mahali utakatwa. Lakini sasa hivi I'm telling you ya kwamba ukipata kazi uzunguni nchi za Europe. So yes, National Treasurer and Economy Planning Cabinet Secretary John Mbadi is planning to introduce a new tax policy that will see Kenyans working remotely outside Kenya register for a mandatory Kenya Revenue Authority, that is KRA Personal Identification Number, that is PIN. The proposal falls under the Tax Laws Amendment Bill 2024, the Tax Procedure Amendment Bill 2024, and the Public Finance Amendment Bills as the government seeks new revenue streams for diaspora working and for Kenyans working in diaspora. Pursuant the Article 174 and the Article 232 of Constitution, the National Treasurer on September 17, 24 invited the public to view this proposal. So hiyo ni ujumbe ambao umetoka kwa huyu CS ambaye anashughulika na maswala ya ku make sure ya kwamba Kenya inaendelea na kuchukua pesa ama kuchukua pesa kutoka kwa KRA pamoja na ku make sure ya kwamba Kenya hawachukui mikopo mingi kutoka kwa nchi za ugeni. Hivyo basi akawa anatoa kama uhusio kwa wananchi ama kwa serikali pia mojawapo na kuambia ya kwamba Kenya iko na uwezo wa kusurvive bila mikopo kutoka nchi za nje ama nchi za ughaibuni, in a way that the only thing ambayo Kenya itafanya mpaka iachane na hizi stori za kwamba watalazimika kuchukua mikopo ni basi tu serikali na KRA kwa ujumla, yani Kenya Revenue Authority, waje kwa pamoja na waweze kucollect tax kwa kila mwananchi ama kwa kila mtu ambaye ako na identification card ya kutoka Kenya. Yani kama wewe uko na ID ama kama wewe ni Mkenya halisi ambao umekuwa registered kama a Kenyan citizen ambaye unafanya kazi na uko na zaidi ya miaka 18 na uwe unafanya kazi either ni Kenya ama ni nje ya Kenya, kuna namba maalum ambayo iliwekwa tayari na KRA, yani Kenya Revenue Authority, ya kwamba lazima utoe tax. Na hivyo basi wakawa wanalalamika na kusema ya kwamba Wakenya wengi sana ambao wako nje ya nchi wameepukana na kulipa tax nchini, na hivyo basi kuchangia Kenya ikose pesa mpaka ifikie wakati waende wakachukue madeni ama waitishe madeni kutoka nje ya nchi. Na hivyo basi akasema kwamba as from that is wameweka hapa that hawajasema the exactly date, but wamesema very soon. Very soon inamaanisha kiasi hapo mbeleni kidogo, endapo ni siku, miezi, wiki, hatujajua, but amesema very soon that all those Kenyans who are working remotely outside Kenya watapewa namba ambao watalazimishwa wa register your number. They'll be forced to register on that number, mandatory. This meaning that is going to be mandatory, of which itakuwa lazima upende ukatae, you'll be forced to register that Kenya Revenue Authority PIN identification ambao itakuwa ni siri yako, ni PIN ama ni kitu ambacho ni siri yako, hiyo PIN, hiyo namba ambayo utakuwa unalazimishwa wewe ambao unafanya kazi nje ya nchi ya kwamba ukuwe na hiyo PIN, na hiyo PIN itakuwa inasaidia serikali ili kukutoza ushuru wewe kupitia na kile kitu ambacho wewe unafanya kazi kule nje, ama ile pesa ambayo unaokota ama unafanya yale maokoto yako ambayo unaokota kule nje, kwa sababu ya ile kazi ambayo unaifanya mwenyewe na nguvu zako, na serikali haikusaidii na lolote, lakini ni lazima ulipie ama lazima percentage fulani kutokana kwenye mshahara wako wewe ambao unafanya kazi nje ya nchi uchukuliwe ili usaidie nchi iweze kuendelea, according to CS Mbadi, ambaye automatically huyu ni mwanasiasa of course yes, na ni mwananchi pia of course yes, na pia ni mwanaserikali na iko ndani ya serikali, na yeye amepewa hilo jukumu la kutoa maoni ni njia gani ambayo atatumia ili Kenya iweze kupunguza madeni nje ya nchi, kuchukua madeni nje ya nchi, ama jinsi gani ambavyo Kenya itaweza Kuepukana na kuchukua madeni nje ya nchi, kwa sababu tunavyojua ama kitu ambacho tunajua ya kwamba wakati William Samoei Ruto aliweza kuingia kwenye serikali, kulikuwa na msemo wa kwamba walilalamika sana na kusema kwamba walipata nchi ama walipata serikali iko kitupu, in a way that they used to say that we got the government which has nothing on the bank, yani bank ilikuwa iko tupu, kwa sababu walikuwa na kashifu wanasema kwamba Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta walikula ile pesa yote ambayo ilikuwa iko kwenye serikali na basi wakaimaliza. So wakasema kwamba hawana namna na hawana njia yoyote ile ambayo watafanya isipokuwa ni kuchukua madeni nje ya nchi ili wafanye nini, waweze kuendeleza vitu ambavyo vinaendelea Kenya. Ikafika wakati mpaka serikali ikashindwa kulipa wale service servant wao ambao wanafanya kazi ndani ya serikali. Wabunge una time walikuja wakachelewesha mishahara. We all know that kuna zile kazi za kazi mtaani ambazo zilirudi mpaka sasa those people who used to work even since August, September hawajalipwa mpaka sasa tunavyoongea. Nao ni watu ambao during Uhuru Muigai Kenyatta ni watu walikuwa wakifanya kazi siku mbili tatu, wakishamaliza kazi yao wanalipwa mshahara wao. Lakini hata sasa tunaona kwamba Kenya mpaka leo tunavyoongea, madaktari wengine wanagoma. Kwa sababu gani? Marupurupu yao hayajalipwa. Walimu kugoma imekuwa kama scandal ya kawaida tu. Ukisikia mwalimu ya goma siku hizi haushtuki tena, it's just like normal, yani in a way that wanalalamika, wanasema hii yote inawezekana ikawezekana kutatuliwa endapo kila Mkenya atalipa ushuru kwa vile ambavyo inatakikana. Kama tunavyojua kwamba sio nchi zote ambazo Wakenya wanafanya kazi nje zinalipisha ushuru. Kuna nchi baadhi ambazo Wakenya wanalipa, wanafanya kazi kule na hawalipi ushuru hata shilingi, na nchi kama hizi ni nchi za kutoka Uarabuni, yani Gulf countries, nchi ambazo zimetoka either Saudi Arabia, Qatar, name them, let's say Abu Dhabi, UAE, let's mention another one, Kuwait, Jordan, those countries which are Iran, hizo nchi ambazo zimetoka Gulf, hizi nchi za Gulf hazilipi ushuru. In a way that mfanyaji kazi ukiambiwa wewe utalipwa 1,000 Qatar riyal ama Saudi riyal ama any amount dollars nini na nini ambazo zinatoka nchi za Warabuni, kama it's 900 riyal, 2000 riyal, ujue hiyo pesa utaipata wewe mwenyewe taslimu hivi, haitakatwa mahali, haitakatwa sijui NHIF kama ile tunayojua Kenya, sijui NSSF, sijui nini na nini, hakuna pesa inakatwa hapo, sijui pesa za uzeeni, sijui pesa za upuzi na nini. Utakuwa pesa yako taslimu, utaamua mwenyewe utaikula ile pesa, utaituma kwenu, utaichezea, it's up to you. Lakini ukiona mfanyaji kazi ambaye anafanya kazi Kenya anakatwa pesa, pesa ikishaingia mshahara ataandikiwa yeye analipwa mshahara 40,000, lakini ile 40,000 mwisho wa siku pesa itakayoingia kwenye mfuko wake utapata ni 28,000 ama 25,000. Pesa nyingine ukiulizia imeenda wapi, utasikia hii pesa fulani, percentage fulani imekatwa pesa za uzeeni, percentage fulani imekatwa pesa ya health, pesa fulani sijui imekatwa ushuru wa Kenya, sijui nini na nini, upuzi mwingi ambao ueleweki. Na ukiangalia kuna nchi zingine za uzunguni ambao kuna Wakenya wanafanya kazi huko pia, let's say like Italy, London, British tuseme nchi kama hizo, those people are being deducted taxes over there, na tax yao wanaolipishwa kule ni pesa nyingi sana. Ask those people who are working in USA, watu wanafanya kazi Amerika wanakata tax, na ile tax anayokatwa, my friend, it's a lot of money, a lot of money. Unaweza pata mtu anakata tax in which ile tax ambayo yakatwa kule, ukifanya calculation mtu anaweza acha kazi, lakini kwa sababu anajua wazi kabisa ile pesa anayoipata na ile tax inayokatwa, ile pesa anayoipata ni nyingi na inanisaidia kwa hali kiasi kikubwa, of which the same work ambayo nafanya kazi hapa nikifanya Kenya siwezi lipwa hiyo pesa. Mtu anavumilia, anafanya ile kazi hata kama atakata tax of how much real. So unapata watu wengi sana they do complain of Gulf countries, wanasema hazilipi vizuri. Yes, we do understand that Gulf countries, most of them, they don't pay well, in a way that mtu ana prefer akafanya kazi uzunguni over Gulf country. Lakini sasa there's a one advantage in Gulf country ni kwamba haukati tax, pesa yako utapata ile ile. Ile contract ambayo umeisaini ya Kenya, ule mshahara hakuna mahali utakatwa. Lakini sasa hivi I'm telling you ya kwamba ukipata kazi uzunguni nchi za Europe, ile pesa ambayo utaisainia ukiwa Kenya, get to know that kuna tax ambayo itakatwa kutokana na ile pesa ambayo utakuwa umeipata. Hata ukipata mtoto pia kuna tax ambayo itakuwa inakatwa kwa ajili ya mtoto wako. So as many kids as you have, ni pia tax nyingi pia unatoa kwa sababu ya watoto wako. So those are such things ambazo zinaendelea. So in a way that so Kenyans were complaining in a way that wanakwambia sisi huko ambako tuko, those Kenyans who working in let's say Europe, wanasema kwamba where we are Tunalipa tax kwa hizi nchi ambazo tuko tayari. How come ya kwamba sisi sasa hii Kenya mnataka sisi pia sasa hii mtukate tax just because you are working outside the Kenya, ama just because you are working in Europe, ama just because you are working outside the Kenya, that's why you want to deduct us tax while already in the country that we are working in tunakatwa tayari tax? Yani hii nchi ambayo tunafanya kazi tayari tunakatwa ushuru, na nyinyi mmetokea tax sasa hivi mnatokea pin ama mnataka kutokea pin in a way that mnasema mnataka muwe tunakata tax in that. People are tired, watu wamechoka, watu wanajitafuta. Unaangalia, let me say it loudly here that let me talk about those people who are working in Gulf especially, wale watu ambao wanafanya kazi Uarabuni. You can imagine mtu amehangaika mwenyewe kutafuta commission mwenyewe na kujitafutia tikiti mwenyewe, kujitafutia kazi, kudhulumiwa na maagent huku na huku mpaka akapata ile kazi ama akalipa ile commission akapata ile kazi akasafiri akaenda kutafuta mokoto. Leo hii ame pesa zake moja moja chini, either ni kidogo ama ni nyingi, according to yeye mwenyewe, akijishughulikia mwenyewe na familia yake pamoja na mahitaji yake pamoja na zile dreams ambazo alikuwa nazo, ambazo serikali ya Kenya, nyinyi kama nyinyi ambao mlimwahidi ya kwamba mtampa kazi ili aweze kufulfill zile dreams zake, mlishindwa kumfanyia hivyo, lakini mwenyewe baada ya kujitafuta leo hii mnamwambia kwamba yes, umejitafuta, umejilipia, umeenda umepata kazi huko, yes, lakini sasa hii tunataka 2,000 kila mwisho wa mwezi kutokana kwako wewe, ili ziingie kwenye serikali tuweze kulipa hawa ma MPs ambao ni wajinga, ambao hakuna kitu ambao wanatusaidia, but we are always paying them. So guys, nafikiri kila mtu akiona ule uchungu kwamba we do pay the MPs, member of parliament, but there's nothing at all that they are helping us. Kikweli mgomo nafikiri unaweza ukaanza saa 2 asubuhi leo. True, I'm telling you. So it is what it is, guys. I need your comment. I need you guys to rise and speak something about this. And I think people from Kenya, they need to reject this kwa sababu automatically itaumiza wale watu ambao wametoka nje ya Kenya ambao wametoka Kenya, that is. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.